Wakenya. Kumbe oo, mlikuwa mnanipenda tu wakati nilikuwa juu ya mawe. Ndio maana kumbe mnaendaga maandamano na maGen Z. Inafaa maGen Z wote inafaa washikwe, wawekwe pamoja na wapigwe viboko mingi. Juu hakuna wenye wameua watu wengi kama hao. Walikuwa wanaenda maandamano ya nini? Wamepata nini? Swali tu yangu, Gen Z, mmeenda maandamano, watu wakakufa wengi, sijui watu 10 na kitu, watu 20. Kujeni hapa, mumeleta nini juu ya meza hii?
Shopping.
Kama sio kuibia watu. Hasara yenye mmeleta imeleta nini Kenya? Ruto, police station yote yenye ilibomolewa sijengwe. Hawataki polisi, wakae hivyo, waibiane au wenyewe kwa wenyewe. Ruto hana amani Kenya. Ruto hawezi naona ya mtu mmoja. Tumekataa Ruto atanona. Ukikuja sel. Hiyo ni ujinga bwana. William Samoei Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Wakasema 10 10. Wakafanya 11. Ruto akasense hawa watu sio wazuri. Na ukumbuke hizo miaka 10 ya Uhuru na Ruto, karibu miaka 5 ndio Ruto alifanya mzuri. 5 ingine Uhuru alikuwa anakimbiza William Samoei Ruto kama skeli ya kuibiwa. Hadi sasa tena Uhuru amewacha Ruto, tena watu wa Mount Kenya, Wajaluo tusika hawa. Wasiguze Ruto sasa. Hawatamguza. Huyu ni Yesu yao. Yeye mwenye alitoka juu punglu akaingia. Tunaabudu sasa. Tunaenda maandamano, Ruto must go. Kama wewe uko hapa, mama yako aliteseka na wewe ndio usome. Hata kama kuna ujuzi aje kwenda maana usiende utakufa. Kwa hao wenye ukiona wewe umesoma kisida sida, baba yako anauza mayai ndio usome. Hatunaenda maandamano. Baba yako kwa shamba nyumbani analima. Wewe usome. Wewe umetoka kwa shule uko maandamano. Baba yako na kwa TV. Mtoto yangu one time, one time anasema nimeona vibaya ama ni yangu ya ukweli. Ikaenda dakika 5, ting ting ting. Mtoto wake amekufa. Aje? Na alikuwa shuleni. Ukitoka kwenyu umesomeshwa na baba yako, hiyo pesa sio yako, pesa ni ya baba yako.
Ingai kutoka.
Wakati utakuwa umeandikwa ndio utaanza kujenga, utaanza kutengeneza pesa yako. Na zile zote kusoma sio zako, ni za babako.
Lipa.
Inafaa, kuna wakati yako ya kulipa. Inafaa sasa wewe ulipe, unaenda maandamano unakufa. Kwa nini uende? Kujeni hapa, usiende. Timu naenda maandamano, nani aende? Ruto aende, hata wewe ukifikiria Ruto ni mtu wa kwenda taa moja. Ni taa mbili. Ona mimi sasa hivi ninakaa. Hata nyinyi wakati mlikuwa na shiba, tulikuwa nalala kwa sel sisi. Kila kitu na wakati yake. Si ati wakati yenyu tuwasaidie. Hapana, kila mtu abebe msalaba yake. Niko na suit. Serikali.
Nzuri.
Almost mtu ya nobody. Nimekaa na Ruto hivi namsalamia.
Suti ikaingia.
Mimi hakuna mwanasiasa yeyote mwenye amenipeleka kwa William Samoei Ruto, hakuna. No mosi wana nimejituma. Pole pole tap tap tap. Mpaka kaniita Omosh kuja. Wewe chief ya kuja kujui. Omosh wana mpaka president anamuita. Hata kuna magavana wengi hajasalimia president. Mimi Omosh mtoto ya nobody. Hata saa zingine nikienda kwetu mama yangu anaangalia vitu nafanya kwa TV, lakini Omosh huyu ni wewe kweli?
Lakini wakati yetu ya kuvuna hata sisi. Na Raila ungana na William Samoei Ruto. Wakora wengine wanaungana. Hata muungane na Goliath ya Bungoma. Muungane na Mwala ya Ukambani. Muwezi toa William Samoei Ruto. Muwezi. Amumtoi Yesu Kristo. Mwenye toka juu akakuja. Hata sasa ni mbaya, sio mbaya. Tubudu tu huyo Mungu pamoja. Hata wanatupangia saa hii na Wakisii na Wakamba. Mtumie akili na mtumie akili zaidi. Utumie akili, utumie akili zaidi. Wewe ukifikiria hata watu wa Kenya anaambia nyinyi mbona Kiswahili hawa. Bana, wewe ni Mjaluo. Wewe ni Mjaluo. Wewe hutanisaidia. Wewe ni kabila gani?
Ongea Kiswahili bwana.
Atakusaidia Kiswahili bado.
Ongea hiyo kidogo uko nayo.
Mswahili hayuko.
Mr. wacha niendelee. Mr. Speaker, ati watu wa Mount Kenya na Waluhya nyinyi pia mtege sikio yenu. Mko wengi. Mko wengi lakini hamuona umoja. Hiyo ndio shida yenyu. Saa hii Rigathi Gachagua alikuwa anatembea akiongea mambo ya cousins, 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 cousins zetu, cousins, cousins, cousins. Akaenda Meru, cousins. Akaenda Kisii, cousins. Akaenda Ukambani, wakasema ni cousins. Saa hii wameleta muungano. Ati Kalonzo akuwa deputy. Atoe Ruto. Kalonzo utatoka hata kwa nyumba wewe. Uwezi, usijubutu, kataa. Kalonzo usikubali. Uwezi toa Ruto, walete mtu mwingine. Matiang'i hawezi. Dangerous. Kushinda William Samoei Ruto.
Raila.
Raila simami.
Anasimama. Amechoka.
Raila simami.
Ako kwa Ruto ndani.
Sisi Raila simami, baba simami. Sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Ati mimi wana hawa ati tena nitoe koti yenye nimetoa Eastleigh. Ati niweke chini. Nirudi kwa mawe. Bwana, kumbe hata mimi nimejua kumbe serikali ni mzuri.
Ni tamu.
Hakuna bwana, hakuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Wacha kila mtu akule.
Sasa utuingize hata sisi tukule.
Kuja tukule.
Tusaidia aje?
Kujeni.
Aje.
Si mkuje.
Wewe ulifika
Nyinyi msijali ni wapi. Nyinyi mkuje tu. Na mkuje mkuwa wengi zaidi. Ruto anataka watu wengi.
Ulimfikia aje wewe?
Usijutu Kiswahili hawa. Jituma. Wache mabaya.
Jitume.
Lakini usione ati mwenzako amepata, sasa unaanza kumwangalia. Hapana. Mimi pia nilijituma tu ndio nikafanya nikafika. Usinionie wivu mimi.
Kweli kabisa.
Sasa kila mahali ukifungua TV Omosh, ukifungua TikTok Omosh, ukifungua Facebook Omosh, ukitembea Omosh, watoto Omosh. Ati Omosh alisalimia William Samoei Ruto. Sina amani. Simu yangu izimi saa yote tiling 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 tiling. Omosh nipe yenye ulipewa wapi?
Uone suti wewe.
Ona mimi sasa.
Waambie uko smart.
Na hii bado, bado, bado. Ona venye nakaa bado. Bado. Ona, ona, ona. Ona, ona suti, ona, ona. Ona. Anataka kutoka kwa serikali sitoki.
Ulipewa CS.
Niko ndani. Ati niteseke, niteseke nikufurahishe.
Chungu sikuwa wanleke.
Na kwani mimi Omosh wana kwa nini nilikuwa naenda maandamano? Nilikuwa naenda maandamano nipate nini? Ndio nipate. Sio nikufurahishe.
Haina shida.
Sikuwa na kuendea maandamano, nilikuwa najiendea maandamano.
Mimi najiendea saa hii.
Hakuna mwenye anaendea mtu mwingine maandamano, hapana. Kila mtu anaenda maandamano kiyeye, si ndio?
Eh. Na mimi najiendea.
Msikuje kunipima hapa. Na mtu akiniongea kunihusu, nitakula meno yake.